Shuka dimbani mbele ya JKT Tanzania ambao walijinasibu kwa kiasi kikubwa na kutuma barua ya wazi kwamba wao ndio wataenda kumfunga paka kengele, wakimaanisha kwamba wao ndio watakuwa timu ya kwanza kuweza kuifunga Young Africans ambayo ilikuwa haijapoteza mchezo mmoja katika michezo yote mitano ambao walikuwa wamekwisha kuicheza. Hivyo wao wakaweka wazi kwamba wao ndio timu ya kwanza ambayo itaenda kwa watetezi, kwa wale wanyonge wote ambao wamefungwa na Young Africans. Lakini pia unyonge ukawa kwa upande wao mara baada ya kuchezea kichapo cha mabao 2-0 na Young Africans kuweza kufanikiwa kuondoka na ushindi wa alama tatu muhimu kunako huo mchezo na kutimiza michezo sita yote ambayo yote wameweza kushinda na hawajaruhusu goli lolote katika mchezo wao hadi hivi sasa. Wote wana clean sheet za kutosha wakiwa na pointi 18, nafasi ya pili kunako msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini pia kubwa zaidi tumeona makosa ambayo yaliweza kufanywa na golikipa wa JKT Tanzania Musa Mbisa ambaye alifanya makosa na kudaka katika eneo la nje ya boksi na kupelekea kupewa kadi nyekundu ambayo iliweza kufanya ya JKT Tanzania waweze kucheza pungufu mara baada ya kumtoa mchezaji wa ndani na kumuingiza golikipa katika eneo lao. Lakini kitu kizuri, dakika 45 za kipindi cha pili JKT Tanzania waliweza kurejea na mpango mzuri ambao uliwafanya wao kubaki mchezoni na hawakuruhusu tena nyavu zao kuweza kutikiswa na Young Africans hadi dakika 90 zinatamatika. Mabao ya dakika 45 za kipindi cha kwanza ndio ambayo yaliweza kusalia, bao la kwake Pacome Zouzoua, lakini bao la kwake Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka ambaye hapo jana amehusika katika mabao yote mawili akitoa assist ya goli lakini pia akifunga goli. Mambo ndo yako hivyo, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe, tuambie tathmini yako ya mchezo. Usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kwa kile ambacho umeweza kukitazama.